Mwezi twaja twaleta vyakula za mwezi mmoja, twaleta vyakula za mwezi bado. Hizi nini? Hizi ni mamboga. Unapaka mafuta kama mafuta tu, ni ile na nini ya kufanya usinini kadogo tu inatoka inashika sana. Ya hivyo tu.
Hata ni nyingi.
Paka mkono wote hivi mami.
Paka yote.
Haya, haya. Dadi na wewe pia.
Kwa mbali.
Na wewe pia unafanya hivyo hivyo. Mikono yote mbili. Unapaka tu hivi inatoa hiyo ugonjwa corona. Ni kama ya disinfectant inatoa.
Ndio.
Vile unaona tumeosha mkono pale chini. Sasa unatumia hii.
Shafanya hii tena.
Sasa hii.
All of you. Yeah. Hi. Very happy to see you. Yeah. Why don't you guys come?
Sana, Mungu akuongezee sana sana baba.
For my Gladys, I am very happy. And I pray for all of you guys, whoever does for me this food and everything, all of you. May Allah give you a long life, a good health, and my Gladys always my sweetheart.
Na tutaomba Mungu sana wazidi kuwasaidia na wengine wale kama sisi.
Well, I'm here to see Mama Yasmin. Mama Yasmin, she's one of the beneficiaries of what we do in terms of food contribution, distribution rather. And even we are trying to see how we can also start working out on medical when we get to partner with the medical insurance companies. And yeah, so we came here to distribute some foodstuffs to her and her family, as you can see.
And other members also.
And also the members of the family, her grandchildren and her daughters as well. And that's why we came. Ravine Foundation provides for the less fortunate, the elderly and the less fortunate. So whenever we get anything that will do good to our people, and like now, you see many people are not working. There's a shortage of foodstuffs, there's shortage of almost everything, finances and all that. We go round and try to distribute what we have. And that is why we are here.